Ndugu yangu Joram Jumanne ambaye tunazungumza naye kwa ukina kuhusiana na haya. Joram, tuko kwenye mazungumzo mazuri sana sasa hivi na tuko kwenye hatua nzuri sana sasa hivi. Watu wanahamasika kufanya masuala mazima ya ufugaji, si ndio?
Naam, naam. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini nitamani kufahamu, tuko kwenye msimu ambao pengine ndo huwaogopesha sana wakulima, I mean wafugaji, lakini pia huwafurahisha wafugaji kwa sababu chakula cha mifugo huwa cha kutosha.
Yeah. Naam. Naam, naam.
Ni changamoto gani kubwa ambazo wanakutana nazo wafugaji kwenye kipindi hiki cha msimu wa mvua na ufugaji wao?
Okay, ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru sana, swali lako ni zuri. Changamoto zipo nyingi katika msimu huu. Moja kabisa changamoto ambayo naiona iliyopo kwa msimu wa mvua ni magonjwa.
Ndio.
Tunao ugonjwa unaoitwa foot and mouth disease. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kuoza kwa kwato. Kwa msimu huu wa mvua, ugonjwa huu huwa unaathiri sana kwa mifugo mingi, hususan ng'ombe zinazolima, zinazotembea majarubani na mbugani kadhaa wa kadhaa. Lakini tuna ugonjwa mkubwa kabisa ambao umekuwa ni kero kwa wafugaji wengi. Ugonjwa huu unaitwa ECF, East Coast Fever, ndigana kali. Ndigana kali imekuwa ni gumzo sana kwa wafugaji wetu. Na wengi wao unawasumbua kupelekea mpaka wanyama wao kufariki. Na changamoto kubwa sana, mdudu anayeshambulia yani mpaka kusababisha ugonjwa ule, kuna mdudu anaitwa kupe. Ningemsema kitaalamu zaidi, lakini kwa sababu watu tunawafundisha kidogo wanakuwa hawako ile kishule zaidi, ndio maana tunatumia neno kupe. Kupe anashambulia sana ng'ombe hususan wakati wa masika. Akishashambulia sana ng'ombe, mwisho wa siku ule ng'ombe anapata maradhi na kwenda kupata ule ugonjwa ule. Hivyo sasa, kupitia msimu wa mvua, ninawashauri wafugaji wote wawe na kalenda maalum za kuweza kuwaogesha mifugo yao. Kitaalamu sasa tunasema ili ng'ombe wako waendelee kuwa salama, tunamshauri mfugaji awaogeshe kila baada ya wiki moja. Yaani kila baada ya wiki moja. Maana yake ukitenga siku, kwa mfano kama leo Jumapili, kwamba mimi Jumapili ng'ombe wangu nitawaogesha zile dipu na nini nitawaogesha. Baada ya kila Jumamosi tena ni lazima tena urudie. Maana yake kila wiki inakupaswa waogeshe mifugo yao ili kukinga sasa magonjwa haya yasiweze kuwa katika nyemelezi. Lakini kubwa zaidi na lingine, tunawashauri wafugaji wengi kuwa na mazingira safi. Yani maana yake kama ni mabanda, kwa mtu anayetumia banda ama anayetumia zizi, basi ajaribu kuwa msafi sana wakati huu wa masika. Kama kuna kinyesi kimeshakuwa kingi kwenye zizi ama bandani, basi kila siku paitwapo leo, basi uende na vifaa maalum kama makoleo uweze kufanya ile sanitation kwa ujumla kabla ya shughuli zingine kuendelea. Na hili kitaalamu huwa tunawashauri kwamba kila siku ya Mungu saa 12 lazima uwe kwenye zizi lako unafanya usafi, ili sasa ikusaidie wewe mfugaji kutokuweza kupata magonjwa nyemelezi. Lakini lingine tunawashauri kabisa wafugaji wetu kufanya deworming. Deworming ni kitendo cha kuwa unawanywesha zile dawa za minyoo. Sasa hivi masika majani mengi huwa yana vimelea vya wadudu mbalimbali. Kwa hiyo tunawashauri sana, huwa kuna minyoo ambao wengine wanaingia mpaka kwenye maini, kwenye mifugo na sehemu zingine. Tunawashauri sana kwamba mkulima ni lazima achanje hizi dawa za minyoo, lakini awanyweshe mara kwa mara sana ili kwa ajili ya kudhibiti matatizo ya minyoo na ngozi kwa ng'ombe.
Okay.
Lakini lingine la kuwashauri kwamba hapo basi yale mazizi yao wayatengeneze kwenye mifumo ambayo yawe na sehemu ya drainage system, kwamba kile kinyesi basi kiwe kina sehemu maalum pa kuelekea, kuliko kukaa tu kwenye zizi kwamba tu yani unakuta ndama humo humo kila kitu humo humo. Yani waweze kutengeneza chamber, decomposition pit ya kuwa wanamwagia kile kinyesi, yani kinakuwa kwenye sehemu maalum. Kikijaa basi kile kinyesi sehemu maalum pale kichotwe kiweze kupelekwa mashambani kwa ajili ya mbolea zingine.
Okay.
Yeah.
Ikitokea ng'ombe anapata ugonjwa huo wa kuoza kwa kwato katikati ya msimu wa mvua, kuna tiba yake?
Yeah. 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 Tiba yake ipo, lakini tiba yake ndio maana tunawashauri sasa kwamba inapotokea tatizo kama hilo, inatakiwa amuone mtaalamu aliyopo jirani na eneo lake. Ukija kuangalia leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri zote nchi nzima, kata zote, wapo wataalamu wa kilimo, wapo wataalamu wa mifugo. Maana yake anapopata changamoto mfugaji ama mkulima, Inampasa sasa awasiliane na mtaalamu huyu ili aweze kumsaidia, lakini ana uwezo akaanza na zile huduma za awali. Kwa mfano labda ng'ombe amepata vile vidonda vile, tunawasaidia anza akatafuta chumvi ama daso akaliweka kwenye maji ya vuguvugu pale, akamsafisha ng'ombe wake, akamwekea ile chumvi, lakini mwisho wa siku akampa antibiotiki kama OTC 20 au penicillin ama alamizini yoyote ili iweze kukausha vile vidonda vyake.
Okay.
Yeah.
Sawa, bado tuko hapa na